Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo ni Jumatatu ya tarehe 12 mwezi wa 10 2020. Tupo katika ofisi za ATE ambao ni chama kinachotetea haki za wafanyakazi kwa ajili ya ajira na kazi zao. Sasa leo tuko hapa ili tukujua nini kinaendelea na nini wanakuja kuzungumzia. Basi twende tukawasikilize.
Kwanza ni swala ya mafunzo ya wanangezi, yani apprenticeship, na mafunzo tarajali kwa vijana wetu wanaomaliza mafunzo katika vyuo. Pili ni wiki ya huduma kwa wanachama na wateja. Na tatu ni maadhimisho ya miaka 60 toka Chama cha Waajiri Tanzania kizaliwa. Kuhusu mafunzo ya wanangezi na mafunzo tarajali, mafunzo haya ni muhimu kwani yanatoa fursa kwa vijana wetu kuweza kupata kuongeza fursa ya vijana wetu kuweza kuajirika. Mafunzo haya ni muhimu kwani vijana anajifunza mafunzo ya nadharia na wakati huo huo anajifunza kwa vitendo. 60% ya muda wake anautumia kwa mafunzo ya vitendo, 40% kwa mafunzo ya nadharia kwa wanangezi. Anapokuwa yupo kazini, kijana huyu licha ya kujifunza lakini anazalisha vile vile kwa ajili ya mwajiri. Kwa kijana ananufaika kwa kupata mafunzo, lakini na mwajiri naye vile vile ananufaika kwa kazi ambayo kijana anaipata. Na kadri kijana anavyoendelea kuendelea, anatoa mchango zaidi kwa kampuni. Na uzoefu umeonyesha kwamba vijana ambao wamepita katika mafunzo haya wanakuwa na fursa zaidi ya kuweza kuajirika kwa sababu wanatambua kampuni zinafanya nini. Kwa hiyo tungependa kuwahamasisha wanachama wetu na waajiri kwa ujumla washiriki katika mafunzo hayo ili tuweze kutoa fursa kwa vijana wetu kujifunza na kupata ujuzi. Sisi vile vile kama chama cha waajiri ni chama cha pili katika Afrika kuwa na mafunzo haya. Wa kwanza walikuwa wenzetu wa Malawi, na sisi Tanzania chama cha waajiri tumekuwa wa pili. Kuhusu wiki ya huduma kwa wateja, kama tujuavyo mwezi wa Oktoba ni wiki ya huduma kwa wateja, na sisi kuanzia tarehe ya leo tarehe 12 mpaka tarehe 16 siku ya Ijumaa tutatoa mafunzo hayo kwa wanachama wetu na wasio wanachama katika ofisi zetu ambazo ziko hapa makao makuu hapa Coca-Cola, lakini vile vile ofisi yetu ya kanda ya kaskazini leo katika jengo la kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC, jengo la Ngorongoro kwa pale Arusha, na kwa Mwanza tuko kwenye jengo la Rock City Mall. Tutatumia wiki hii kupata mrejesho kutoka kwa wanachama wetu kuhusu huduma tunazozitoa, lakini vile vile tutaweza kutoa legal clinic, clinic ya kisheria ambapo wanachama wetu watakuja kama wana maswali waje watuulize maswala mbalimbali ambayo yanawatatiza na utakuwa radhi katika kuwafafanulia. Lakini vile vile dhumuni la tatu kama nilivyosema ni kwamba mwaka huu tunasherehekea miaka 60 toka kuanzishwa kwetu. Chama chetu kilianzishwa mwaka 1960 na sasa hivi tuna wanachama takriban 1500. 70% ya wanachama wao wanatoka Dar es Salaam na 30% mikoani. Lakini tuna wanachama wale ambao tunaita indirect members, ni wanachama ambao tumewapata kupitia vyama vingine vya kibiashara. Kwa mfano kutoka shirikisho la viwanda, vyama vya mashirikisho ya utalii, wengine tumewatoa kwenye horticultural association, kwenye masuala ya chai, tea association na kadhalika. Kwa hiyo hawa ni 7,500. Na tumekuwepo hapa toka kuanzishwa kwetu kwa madhumuni ya kutetea na kuhakikisha maslahi ya waajiri nchini mwetu Tanzania. Na sisi tunaunda ule ambao tunaita ni utatu, ambao kuna serikali, tuna waajiri na vyama vya wafanyakazi.
Kwa ujumla ATE mpo nchi nzima na mikoa yote?
Yes, tuko nchi nzima, lakini hatuna ofisi kila mahali. Sasa hivi tunatambua kwa mitandao tulionayo, tuna operate kutokea Dar es Salaam, kwa watu wanaweza kuja Dar es Salaam na ama wakatupata kwa mtandao, Ama waliotaka wanaweza kwenda ofisi zetu zilizoko Arusha kwa kanda ya kaskazini, na tuna kanda ya nyanda za juu, kanda ya ziwa Lake Zone ambayo iko Mwanza.
Na mwitikio wa wanachama kwa sasa hivi ukoje?
Mwitikio ni mzuri kwa sababu tumekuwa tuna wanachama ambao wapo toka chama kilipoanzishwa miaka 60 iliyopita na wameendelea kuwa kwenye chama hiki mpaka leo. Wasingeweza kuwa kwenye chama hiki kwa miaka 60 kama wangekuwa hawaridhiki na mafunzo ambao tunawapata, ambao huduma ambazo tunawapatia. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri na chama hiki kipo kwa sababu wanachama wanakihitaji na tuna mchango mkubwa wa kutoa katika nchi yetu.
Na watu ambao wanahitaji kuwapata labda kwenye mitandao waga wanawapata kwa njia gani?
Sisi tunapatikana kwenye Twitter, tunapatikana kwenye Instagram, tunapatikana kwenye Facebook, tunapatikana kwa email. Mtu akigoogle tuna website yetu, tunapatikana kwenye website yetu, tovuti, tuna tovuti www.at.or.tz. Tunapatikana. Kwa mtu anaweza akatupata kwa njia yoyote.
Neno la mwisho kwa Watanzania ambao wanahitaji washiriki katika hii.
Tungependa tu kuwataka wanachama wetu na waajiri kwa ujumla ni kwamba waendelee kuboresha mazingira bora sehemu za kazi, wazingatie kuwajali wafanyakazi wao, wazingatie kufuata sheria na taratibu ambazo zimewekwa, na kama kuna ukakasi wowote wasiliane na sisi, tupo tayari kuwasaidia na kutatua hizo changamoto ambazo zinawakabili ili kuboresha zaidi, kwa sababu tunaamini kwamba amani sehemu za kazi zitatuwezesha kuwa na tija ambao itaendeleza uchumi wetu. Tuko uchumi wa kati, lakini bado tunahitaji kujenga uchumi imara zaidi.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, kama nilivyosema hapo awali, leo tumetembelea katika ofisi za ATE ambao ATE kazi yao ni kushughulikia masuala ya wafanyikazi na ajira zao. Sasa walisema wana jambo lao, lakini kikubwa ni kwamba mwanzoni mwa mwezi Disemba wanatarajia kuadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwa chama hichi cha ATE. Basi endelea kuwa nasi kwa kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Times Majira, kwenye Twitter Times Majira, kwenye website ya Times Majira, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Martin, lakini nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.